Kibenge TV.
Karibu wapenzi watazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Langu jina wako wa kila siku niite Amida Kabange, ambaye siku ya leo nimekujia tena na kipindi kipendacho, kipindi kiitwayo Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mpenzi mtazamaji ya kujua watu ambao wako nyuma yako ni matatizo mangapi ambayo wanayapitia. Kipindi cha leo niko mu Avenue Virunga upande wa juu, ambapo kuna mama ambaye nimekuja kukutana naye kwa kusemekana kuwa ni mkimbizi ambaye amekimbia vita kutoka Haut Plateau, na hapa ambapo alipo alifikia ni kwa watu, niseme kwa majirani ambapo aliomba hifadhi. Kidogo tu mpenzi mtazamaji, twende ndani ili tukutane na mama, atatuzungumzia mwanzo hadi mwisho ni matatizo gani ambazo iko nayo. Asante, twende wote.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Naam, nilikwambia mpenzi mtazamaji wa KTV, nimepita hapa, kuna mama ambaye nilisikia taarifa, kuna mama ambaye walimchukua siku za juzi juzi hapa, ambapo alikuja tu kwa sababu ya kuomba msaada, ikisemekana kuwa alikuwa anakimbia vita ambavyo vilikuwa upande wa Juma Haut Plateau, ikizungumziwa kuwa ni Mnanira. Na mama ambaye nilikuwa kukutana naye siku ya leo ni huyu ambaye unamuona hapa. Atakwenda kutuambia mawili matatu kuhusiana na kile ambacho alipitia huko ambapo alitokea. Tumusikilize kidogo ni kipi ambacho atakachokizungumza. Haujambo?
Singo.
Unaitwa nani?
Matumaini Esperance.
Matumaini Esperance, kwanza tuambie, tulisikia kuwa huko hapa kwa kuja na kimbia vita. Ilikuwa vita kwanza kutoka wapi?
Vilivita vikashagi Munanira, kushagi munda Ilugulu, imunda ima Minembwe, kushagi Minembwe binamanukaga vita vya Nyamurenge na Bafuriru. Kwa kumanuka gino munda, kumanuka gino munda, ndagweti fasi, ndagweti hohoshi, namanuka gino munda bana babubaya kuburi vyokura, kubura vyoshi, amalwazi vyoshi vinashurika. Kuna koko turi hano kundu zene zene banga tuyimula ndaona ngagenda jo chatuma naije hano kusudi mudusaidie.
Na Matumaini, tuambie ilikuwaje kutoka Mnanira, ilikuwaje kwanza ukafika hapa?
Ngamanuka higuru ebita kumanuka kuikira hano abana bananza kulwala kuburi vyokurya. Umundu ugambona anakizinyabira tunakizigendanwa anakizimbezi vyokura kusuda bana bare. Cho chatuma nili hano kuno no isura yonyene muyibwinibwini n'omwana na nyehe muyibwinibwini naho. Cho chatuma twaiji hunu musadani mwinyi.
Na kwanza nikitizama afya ya watoto kwanza nikiona haipo sawa kisaa zaidi. Tuambie kwanza wanaumwa au ni wazima?
Balwazili lwazili muna bwini bwini sura naho. Tukatibita ndani byo tukareta takiri kindu kigumi milondo yeno naho nibirugu nibyo tumulalako ndabyo tukareta ndabyo kirikiri kuna mbwine konako.
Na katika hii familia ambao umefikia wakakuhifadhi, tuambie kwanza ni kipi ambacho unakipitia hapa kwa hii familia? Je, wanakuhifadhi kama ndugu au wanakuhifadhi kama mkimbizi tu wa kawaida ambao wamemwogota?
Nili mkimbizi naho wa kawaida naho ndaikufamie imwani nili handu naho kubwatala naho ngamanuka bananyuvira urukogo nahikira aho ngabwatala naho ataifamie imwani nani ndagiisha.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, nadhani hatuna haja hata ya kurudilia maneno ambayo anayazungumza. Nadhani wengi wetu ambao mko nje, ambao mnakuwa mnatusaidia sana, mnaelewa lugha ambayo anaongea, maana ndo lugha ya nyumbani ambayo anazungumza. Na nikwambie tu kuwa ni mkimbizi kama nilivyokuambia mwanzo, ni mkimbizi alitokea ngambo za Mnanira kwa kuja huku kwa sababu ya kuokoa maisha yake pia na watoto wanne. Na hapa mimi naona watoto wawili, wengine wako wapi?
Ndaiji munda isha akapumuka na bandi babiri nigweta andi babiri hano, ndaiji kama bakafa, ndaiji kama bariho ninyenene hano na bandi babiri naho.
Na yani nataka kuniambia wawili wameondoka na mme wako au?
Eh?
Wawili walienda na bwanako au?
Eh, ndiyo walienda na bwana yangu, sio kwenye walikimbilia.
Pamoja na yote mama, tuambie ni kipi hasa ambacho unategemea? Kwanza hapa ambapo ulipo ni ugenini, haiku kwako, hakuna ndugu yako. Unategemea hasa nini? Je, au watu wa hapa watadumu na wewe siku zote au kuna kitu ambacho wameshakwambia kwa sababu ya kubaki hapa?
Nyena hona na nk'umusaada bansaidie nani ebyo nkizilogeza nka by'abana bangare mkwenda byo nigweti mkumu mbwini kokuno ndabyo kirikiri munabwene nako nilihonoka nishishiri na nihonoka ndabyo nigweti nisaidie na umusada naho ariko mugambeleza nikiziloza nabyo abana bangara naho.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, nikukumbushe tu ni sauti ya wanyonge, na unajua katika hichi kipindi tunakutana na watu wengi sana, tena watu tofauti. Kila mtu ana matatizo yake ambayo ni tofauti na ya mwenzie. Kumbuka tu ni mkimbizi ambaye alikuwa anakimbia vita, yuko hapa kama unavyojua maisha ya nyumbani Uvira. Ukipata mtu ambaye anaweza kusema atakuhifadhi, kweli anaweza kukuhifadhi kwa kukupa nyumba, kwa kuikaa. Jiulize sasa, atakupa chakula kula, atakupatia vazi za kuvaa. Ye mwenyewe ana magumu yake na watoto nyumbani. Kwanza niseme hata nitoe shukrani zangu za dhati kwa hii familia ambayo imempokea huyu mama pasipo kumfahamu. Vipi kama hii familia inampokea mtu ambaye usiomfahamu, wewe mtu ambaye una ile wazifa yako, aidha una kidogo chako ambacho unaweza kusema unaweza kusaidia mtu, kwa nini usimsaidie huyu mama kwa matatizo ambayo iko nayo? Kwa sababu labda hutafanya kwa ajili yake, fanya basi kwa ajili ya watoto ambao unawaona hapa. Na ni mzazi wa watoto wanne. Hebu jiulize, unapokuwa na watoto wanne kisha katika wale watoto kukosekana watoto wawili, utajisikiaje wewe kama mzazi ambaye unakuwa unanitazama kipenzi changu Kibenge TV? Nikukumbushe tu, yoyote ambayo una msaada ya kutuma kwa sababu ya hii familia ambayo niko nayo hapa, usikose kupiga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako. Msaada wako utakwenda kumfikia huyu mama hapa ambapo halipo kwa sababu ya kumwendeleza maisha yake. Mama, tuambie kwa mwisho mwisho nini hasa ambao unaweza kuambia watu ambao wanakutizama kwenye TV yetu?
Nyehe msaidie kabisa, mugeneni kunsaidia nivyo nibirago nangalala kohe mnasaidia nibyo kirago nangalala kohe mkweni mulala hashi ndani gweti ngalala murukungu na kumasake ndani byo ni gweti koko natwa shukuru Mungu.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Kwa ambapo kuko wale wakimbizi wengine ambapo wanaishi, kwa nini hawakufanya hivyo?
Ngagenda yohe kugenda hohe nabona nabatampokera bwija tampokera bwija nani nabona ko ndanga bwatala bwatala haho bizira musaada.
Asante sana. Tuambie sasa kwa mwisho mwisho nini hasa ambao unaweza kuambia watazamaji ambao wanakutazama kuhusiana na matatizo yako?
Ibyo mwisho nangadeta naho bangirire umusada na bangirire imisi na bansaidie naho nani byo nangagizeza abana kongwa.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, nadhani umesikia mama alivyojieleza mwanzo hadi mwisho. Kile ambacho nakielewa mpenzi mtazamaji, naomba ukifanyie kazi kwa upendo wako, kwa huruma yako, kwa msaada wako ambao unaweza ukatoa kwa sababu ya hii familia. Na mimi kwangu ni kusii tu kweli, kama unayo upendo ambao unaweza ukawasaidia, endelea kumsaidia huyu mama, maana ni mtu ambaye anateseka sana. Umeshasikia gisi ambavyo alijieleza. Nikukumbushe tu ni mama, leo tulikuja kwa sababu ya kumtizama, ambapo tulisikia tu taarifa kuwa kuna mtu ambaye alikimbia kutoka huko juu Mao Plateau kwa kuja anatafuta tafuta hifadhi. Kwa bahati nzuri aidha bahati mbaya akajikuta yuko katika familia ambazo zingali na hiyo upendo ya kusema kuwa zinaweza pokea watu, na njo ambapo yuko siku tatu hizi sasa ambapo analala kwa hii nyumba ambayo unatuona iko.
Yoyote ambayo iko na msaada ambaye anaweza kumsaidia, jitolee, maana unapokuwa, nasemaga kila siku, unapokuwa unatoa ndo na wewe mwenyewe unapata. Mungu anapatia wale ambao wanakuwa wanatolea watu, pia na wale ambao wanakuwa wanawasaidia wajane, mayatima, pia na maskini, watu ambao hawajiwezi. Kumbuka tu langu jina ni Amida Kabange ambaye nikufikishia kipindi cha leo. Tukutane tena katika kipindi kingine. Asante na kwaheri.
Ni Kibenge TV.